Kwa majina naitwa Hesbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation.
Ndio.
Ndio.
Tumekutembelea leo hapa kwa dhumuni la bendi yako mpya ambayo umeianzisha hapa chuoni kwako ambayo inaitwaje?
Inaitwa Orchestra Mwera Jazz Band.
Orchestra. Orchestra. Okay.
Kama ilivyoandikwa hapa. Orchestra Mwera Jazz Band.
Okay. Hilo jina hatuelewi maana yake ni nini?
Orchestra Mwera Jazz Band ni vionjo tu, kama ulivyo mziki unakuwa una vionjo. Kwa hiyo hata jina lenyewe nalo pia tumeliweka katika hali ya vionjo ili liweze kuvutia, kama mziki unapokuwa na vionjo tofauti tofauti kuweza kufanya mziki uweze kuvutia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuchagua hilo jina la Orchestra Mwera Jazz Band, ambapo hii bendi yetu itakuwa ina vionjo vya aina tofauti tofauti kuweza kumburudisha yoyote yule atakayekuja kuisikiliza hii bendi ikiwa sehemu yoyote wakati inatumbuiza.
Kwa orchestra ni vionjo mbalimbali.
Ndiyo.
Okay. Dhumuni la kuanzisha bendi hii ni nini?
Dhumuni la kuanzisha bendi hii kwanza, moja ni kutaka kuenzi huyu mzee Mwera mwenyewe. Profesa mwenyewe ni mpenzi wa mambo ya mziki kutoka zamani.
Okay.
Hata yeye mwenyewe alishaga kuwa mwanamziki. Kwa hiyo sasa katika mazingira namna hii tukaona hii bendi tuianzishe sasa ili kuendelea kuenzi jina la mzee Mwera, lakini pia sisi ni chuo. Na katika mazingira yetu ya chuo kuna vijana tunawapokea wenye vipaji vya aina tofauti tofauti. Sasa vijana wanapokuja na vipaji, wengine wanakuja na vipaji vya mziki, wengine wanakuwa wana vipaji vya kuimba, wengine wana vipaji vya kucheza. Sasa kutokana na hilo tukaona ni vizuri sasa tukavikusanya hivyo vipaji tukaviweka pamoja wakiwa chini ya mwalimu wao ambaye ni mzee Huseni. Sasa ndio hii tukafikia lengo, tukasema sasa tuweke hii kitu. Lakini kwa mara ya kwanza tumekuwa tukifanya shughuli zetu ndani ya taasisi. Sasa tukasema inabidi tutoke nje, na kutoka nje ni lazima utoke ukiwa una jina litakaloenda kukubrand, ili sasa tuweze kuwa pia tunatumbuiza sehemu tofauti tofauti, kama kwenye maharusi, sendofu, kwenye sherehe za kiserikali, sherehe za taasisi binafsi. Kwa hiyo sisi tukiwa tunaalikwa sehemu yoyote, tunaenda tunatumbuiza, tunanogesha sherehe. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa sana ya kuamua kuanzisha bendi hii, na ukizingatia pia hata Tarime hapa hamna bendi inayokuwa ina move kwenda kutumbuiza sehemu sehemu. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza wa kuwa na bendi ya namna hii ambayo itaenda kufanya shughuli zake ndani ya mji wa Tarime pia na nje ya wilaya ya Tarime.
Mbali na bendi, napata taarifa mnatoa pia kozi ya mambo ya mziki.
Ndio.
Hii kwako unaizungumziaje, ni kweli?
Ni ukweli.
Okay. Na kwa mtu ambaye atahitaji kuja kujifunza masuala ya mziki kwa ujumla, awe na vigezo vipi ili aweze kupokelewa?
Ndio. Ndio. Katika swala la talanta, kigezo cha elimu huwa hatukipatii kipaumbele sana, kwa sababu hili ni swala la talanta. Talanta mtu yeyote anaweza akaendeleza talanta yake ya uimbaji, hata kama hakwenda shule, kama amemaliza darasa la 7, amemaliza kidato cha 4, anaweza akaja akajiunga. Kwa hiyo kama nilivyokwisha elezea hapo kwamba na sisi pia kama chuo, kama taasisi tunaweza tukawa hatuna kozi fulani, lakini kutokana na watu tunaowapokea na tunaona vipaji wanavyokuja navyo, inakuwa ni wajibu wetu sisi kuendeleza hivyo vipaji. Kwa hiyo hata tulipopokea vijana wa talanta tofauti tofauti, tukaona basi ni vyema tuanzishe hii bendi ili vijana pia waweze kupata sehemu ya kufanya mazoezi na kuendeleza vipaji vyao.
Okay.
Hata watakapotoka hapo wakienda huko, basi vijana watakwenda kufanya kazi nzuri sana.
Naona vijana unao pia ambao tayari bendi imeanza kuiva kuwa kubwa.
Ndio.
Sasa mialiko sasa hivi kama CEO, kama mkurugenzi, unaruhusu ianze kuja, na kama inaanza kuja utaratibu uwe vipi kwa ajili ya kupata bendi hii?
Ndio. Okay. Sisi kwa kweli tunapenda kukaribisha mialiko ya kwenda kutumbuiza sehemu tofauti tofauti, na kazi zetu ni nzuri sana. Na ndani ya weekend hii tutakuwa pale la Cairo.
Oh.
Tutakwenda pale kwenda kutumbuiza.
Lakini pia na Hillside wamekwisha tualika, tunasubiria tu kupanga siku.
Lakailo itakuwa lini? Watu wajue ili waje
Lakailo inakuwa siku hizi siku za weekend, kati ya Jumamosi na Jumapili.
Okay.
Wakifika tu pale wataona bango letu pale limewekwa, wataona na sehemu tumeseti vifaa. Kwa hiyo ndio itakuwa sehemu ya kwanza ambayo tutakwenda kutumbuiza.
Okay.
Kwa hiyo nipende kukaribisha na wadau wengine ambao wanapenda burudani au wadau wanaopenda kunogeshewa shughuli yao iweze kufana vizuri. Kwa sababu ili shughuli yoyote ifane vizuri ni lazima kuwepo na vionjo tofauti tofauti, ikiwepo pia na bendi. Lakini sambamba na kuwa na bendi, sisi pia tunaye MC ambaye tunakuwa naye ndani ya bendi.
Okay.
Lakini